Mtazamaji wangu wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, naitwa Mchungaji PRAYGOD Zawadi Mgonja wa kanisa la EAGT Jesus Village, nyuma kidogo tu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na kusalimu tena kwa jina la Mwokozi na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa kweli asubuhi hii ametupa nafasi. Tumeamka na moyo unaotamani kusikia, kuongozwa, kufundishwa, kutahadharishwa. Maana mna maandiko mengi ambayo Mungu anaweza kusema kabisa jihadharini. Kwa hiyo anaweka kitu mapema katika siku ambayo tunaenda kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, hata kwenye mashamba yetu, katika kuchunga mifugo yetu, kila shughuli ambayo tunataka kuifanya, lakini tupate neno la siku, neno la kuanzia siku. Na mimi niko tayari katika siku hii, nataka nimwombe Mungu kabla hatujaanza. Baba, niko tayari, niko tayari mtumishi wako. Kama ambavyo umenilinda ndivyo ulivyowalinda ndugu zangu. Kama ulivyonipa hamu ya kuwa na maneno haya kwa ajili ya siku hii mapema kabisa, ndivyo ambavyo Bwana umeniandalia kikosi cha watu ambao wanatamani kusikia neno hili mapema kabisa, watembee na neno hili katika siku hii yote. Niko tayari Bwana. Roho Mtakatifu, usemaye na watumishi wako vizazi na vizazi, nitumie tena sasa kwa ajili ya watu wetu wa kizazi chetu, kwa ajili ya ufalme wako, kwa jina la Yesu Mwokozi, amina. Somo ambalo leo asubuhi linapiga hodi katika moyo wa mtumishi wenu huyu kwa ajili yetu wote ni kwamba utumishi wetu usilaumiwe. Utumishi wetu sisi kizazi kizima. Unajua ni rahisi kusema utumishi wetu sisi wachungaji, lakini nataka uende useme hivi: utumishi wetu sisi wachungaji, utumishi wetu sisi mitume, utumishi wetu sisi manabii, utumishi wetu sisi wainjilisti, utumishi wetu sisi walimu, utumishi wetu sisi wenye huduma ya maongozi, wenye huduma ya kuonya, wenye huduma ya kufundisha, wenye huduma za ukarimu, wenye huduma kila moja kwa kadiri alivyojaliwa, kama vile mwili wa Kristo ulivyojaa huduma nyingi, yaani utumishi mwingi kwa ajili ya mwili wa Kristo. Basi neno kuu ni hili: utumishi wetu usilaumiwe. Hili neno limeandikwa, nilisome mahali lilipo. Limeandikwa Wakorinto wa pili mlango wa 6 mstari wa 3. Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Mtumishi yoyote, kiungo chochote katika mwili wa Kristo, kwa kadiri ya neema tuliyopewa iliyo tofauti na kujaliwa kwa vipawa kuliko tofauti, kila mmoja anaitwa mtumishi kwa sababu ni mwili wa Kristo. Basi anaitwa mtumishi wa Kristo kwa sababu ni viungo mbalimbali katika mwili wa Kristo. Basi sisi ni watumishi wa Kristo kama ilivyoandikwa Wakorinto wa kwanza mlango wa 4 mstari ule wa kwanza. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, hata kama anaendelea pale mbele, lakini nataka hapo, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, ni viungo vya mwili wa Kristo. Kristo kama kichwa cha kanisa, mtawala wa kanisa, mchungaji mkuu wa kanisa, yeye ana mwili na mwili wake ni kanisa lake, Na kanisa lake limejaa wahudumu wa aina mbalimbali, wengine ni mikono, wengine ni macho, wengine ni miguu, wengine ni hivi. Ndio hapo akatokea hawa wenye kuonya kwenye kuonya kwake, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kukarimu kwa moyo mweupe. Yaani kila mmoja kwa kadiri alivyo mtumishi katika ule mwili wa Kristo. Huduma tunapowaza hizi huduma kuu tano, ndio tunaanza kusema huduma tano, tunazisema sana kwa sababu ndio zinazotawala, ndizo zinazoongoza nyuma. Lakini katika kutumika, tukianza purukushani za kuanza kutumika kila mmoja, utakuta mchungaji anakuja kusimama madhabahuni kuhubiri. Kuna watu waliamka asubuhi wakapiga deki jengo, kuna watu walipanga viti, kuna watu wametengeneza hali ya hewa ya mandhari ya madhabahu ya Mungu ionekane ifaavyo. Mchungaji akija, ni moja ya kazi yake ni kuangalia madhabahu inafanana na wapi, madhabahu inafanana na nini. Madhabahu inafanana na nini? Aangalie mchungaji, vitu vilivyowekwa katika madhabahu vina tafsiri yoyote? Haya, unaweza ukawekewa kitu kinachotoa unabii wa kanisa. Wale wapambaji kumbe wakasukumwa bila kujua, wakaweka kitu cha kushangaza katika madhabahu. Mchungaji anaangalia, msimamizi anaitwa msimamizi, aje angalie hali ya madhabahu inaruhusu watu kusema hapa ni kanisani. Watu wengi wa kwetu tulio nao walikuwa wanaenda kwenye madisko wakati ule hawajaokoka. Mawazo mengi wanafahamu na makumbi mengi wanayojua, wanayajua ya kwenye disco, wanajua maukumbi yenye kwenye sinema. Unaweza ukaruhusu watu wakaenda kupamba madhabahu, alafu usiangalie ukashangaa nyumba ya ibada yote inafanana na ukumbi wa sinema, au nyumba ya ibada yote inafanana na ukumbi fulani hapa mjini wa disco. Kile alicho nacho mtu ndio atoacho. Wewe huyu mtu ndio ameokoka, hata hajajazwa chochote, hajasikia chochote. Vitu visivyo vinavyotafsiri uharibifu vimewekwa, mpaka masanamu yanaweza kuwekwa. Unaweza ukashangaa mtu amekumbuka sanamu yake ya kule alikotoka alikuwa inaheshimu, akaitengeneza, akanunua gharama, akaiweka madhabahuni. Unashangaa, unaweza ukafika kanisani, unaweza ukakuta Yesu msalaba umewekwa pale juu, alafu ukaanza kuona na Yesu mwenyewe amekaa hapo, ameinamisha kichwa chake hivi, amepigwa misumari. Habari ya kwamba alikufa akafufuka, akazikwa akafufuka, kama inasema uongo, maana watu bado wanamuona amening'inia. Wewe mchungaji una mambo, huduma hizi ndogo za kanisa ni pamoja na kwamba wewe una huduma yako na wale wengine wamepewa za kwao, lakini msimamizi mkuu bado ni mchungaji. Ili nyumba ya Mungu, huduma ya mchungaji isilaumiwe kwamba mchungaji ulikuwa wapi, watu wameweka msalaba ambao Yesu yuko msalabani, alafu amening'inia, amepigwa misumari, wakati wewe unahubiri ya kwamba Yesu alikufa, wakati mnasema Yusufu Arimathaya alienda akachukua mwili wa Yesu, wakati mnasema akauzika katika shamba lake, alafu mnasema siku ya tatu alifufuka, mbona bado amening'inia hapo juu? Sisi tuna msalaba tu, ishara ya msalaba, lakini Yesu hayupo. Ili utumishi wetu wa kichungaji katika jambo hilo dogo tu unaliona la kwanza, usilaumiwe. Lakini pia ukisoma wa Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 anasema, bali ninyi mzao mteule, ninyi ni mzao mteule, ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Sisi kama kanisa la washirika katika nyumba ya Mungu, sisi kama watu waliookoka kanisani, Tumeambiwa kwamba kumbe ni mzao mteule wa ukuhani. Ndio maana sisi kanisani kila moja ya sifa ya mtu aliyeokoka ni kuomba na dhambi. Hatuna mtu anayeugulia hilo jambo. Tunaitwa wahubiri wa Injili, alafu machozi hayatoki. Yesu aliutazama Yerusalemu, akaangalia taifa la Israeli, akaliona kama kondoo wasio na mchungaji, akalia sana. Tunapoona watu mjini wanapita, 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 wameharibika, wanavuta sigara, wamelewa, wamekumbatiana, wameharibika, wanatoka gesti, wanafanya hivi. Tunapoyaona haya, hayaleti utungu, hayaleti uchungu. Tutahubirije hatuna utungu? Sisi ni ukoo mteule wa kikuhani. Tutakapoonekana tofauti, hata tukihudumu tutalaumiwa tu. Tutalaumiwa. Hii kitu tusikubali kabisa. Kila mmoja aseme huduma yangu isilaumiwe. Kila mshirika aliye kwa ajili ya huduma fulani asilaumiwe. Wao wanaoandaa vyombo vya kupaza sauti makanisani wasilaumiwe. Mchungaji ameshafika, mfunga vyombo hajaja. Mchungaji amesimama, wanaanza kufunga. Wakimaliza kufunga, anaanza kuhubiri mchungaji bila chombo cha sauti. Baadaye wanamletea chombo cha sauti. Isisahaulike muda mrefu kwamba wao ndio wanawahi nyumbani mwa Bwana kuweka mazingira ili wasilaumiwe. Wanaoweka luku kwa ajili ya mita ziwe na umeme wasisahau. Mchungaji asije akaja eti umeme hamna. Mnasema umeme hamna, kumbe luku haijawekwa. Si kwamba kanisa halina hela, ila wenye huduma ya kucheki kwamba umeme upo, kila kitu kipo, wamehudumu ndio, lakini utumishi wao umezukiwa na lawama. Kwaya wanasema leo tutavaa sare, wanasimama pale mbele. Kwaya watu 40, watu 6 hawana uniform. Haya, wameamua kwamba wanacheza hatua mbili huku, hatua mbili huku, alafu wanachangamka, alafu wanatabasamu pale, alafu wanaonyesha moyo wa huzuni mahali fulani. Wamepanga kabisa. Mtu mmoja anaimba kwenye ile kwaya, wenzake wakienda kulia, yeye anaenda kushoto. Anatumika ndio, lakini utumishi wake unalaumiwa. Na kwa kuwa Mungu ametupa basi heshima kubwa hizi kwamba tu watumishi wake, kwamba tu makuhani wake, tunalazimika kuona sababu za kuulinda ushuhuda wetu katika maeneo yote, tusilaumiwe. Tukumbuke sana kwamba Yesu ambaye ni Bwana wetu ni kielelezo katika jambo hili. Imeandikwa katika Luka 2:52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu, sio akilaumiwa. Wanaona kama hekima yake inaongezeka, hata wanamuuliza umepata wapi hekima hii? Alikuwa alaumiwe popote. Sasa katika utumishi huu wa somo hili kuna mambo ambayo nimeyataja machache hapa, tuyalinde, tusilaumiwe laumiwe haraka haraka hapo. Hata kama unaenda kwenye kazi yako, unaenda wapi, lakini kanisani wewe ni mhudumu katika mwili wa Kristo. Huko sokoni wewe ni muuza nyanya na muuza samaki na muuza duka na dereva na afisa wa serikali, lakini kanisani wewe ni kiungo katika mwili wa Kristo. Sasa kuna watu kanisani sasa hivi wao wanaongea tu kwamba mimi ni afisa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Wako kanisani wanatueleza nafasi zao za huko waliko. Wako kanisani wanatueleza habari ya maduka yao tu na biashara zao. Wanasema huyu ni yule baba ambaye ana duka kubwa pale stendi.
Huyu ni yule ambaye sasa katika mwili wa Kristo huyu ni nani? Ni kiungo cha namna gani? Aseme. Tutalaumiwa kama tutashindwa kulinda utakatifu. Jambo la kwanza kabisa. Anasema mtakuwa watakatifu kama yeye Mungu alivyo mtakatifu. Hii inaandikwa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 15. Na Waefeso 3:5 3:5-3 anasema uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote, wala kutamani, kama wastahilivyo watakatifu. Tukaweka mhudumu, alafu kuna nongono zinapita kwamba huyu mzinzi, huyo anakunywa pombe asikudanganye, huyo anapiga mke. Ha. Jamani, mtu anasema Bwana asifiwe. Binti mmoja wa kanisa fulani ameniambia mimi na mimi nimeokoka siku hizi. Ni ndugu yetu, ndio ni ndugu yangu katika mwili. Amepata mume wake, mume mtu wa maana kweli, mimi nakwambia. Sisi ndiye mkwe wetu tunamjua. Lakini siku moja mkwe wangu anakuja ananiambia, mtumishi wa Mungu, nimekuja naomba tu umsaidie mke wangu. Amejaliwa alikuwa na mume wewe, mume mwenye mwili. Unajua kuna wanaume wembamba wanyonge. Hilo limkwe letu lilikuwa limejaa bwana, lina misuli. Ananiambia naomba umwambie mke wangu, unajua mchungaji ananipiga kibao mimi. Anakupiga kibao? Anasema akikasirika ananitia vibao. Mimi napigwa kibao kweli? Sasa huu mkono wangu si unauona mchungaji? Hivi mtu akakuta nimempiga mke wangu na huu mkono, hata kikofi tu, mimi kila saa nitaambiwa nimemuonea. Lakini na yeye huwa ananichukuza mpaka ananitia saa nyingine ananipiga mangumi eti mgongoni. Mimi natulia tu, anapiga hapo, anatoka anakaa. Anakaa kwenye kiti. Mimi siwezi ngumi yangu moja italeta zoruba. Akija kwangu, akiingia tu pale nyumbani hivi, akiingia, Bwana asifiwe sana mchungaji. Nini nikamuuliza, unasali wapi dadangu? Be? Unasali wapi? Asema nasali fellowship. Unasali fellowship? Kuna kitu kinaitwa fellowship. Unasali kanisani, unasali fellowship. Unajua fellowship haina mchungaji. Nani anakuonya? Jambo la pili la kuangalia ni uvivu katika kusikia mafundisho ya kumjua Mungu ya Yesu Kristo aliyetumwa. Ebrania 5:11 asema, ambaye tuna maneno mengi ya kunena katika habari zake, na ni shida kueleza, kwa kuwa mmekuwa wavivu wa kusikia. Kusikia si kuhudhuria ibada bwana. Mchungaji utamsikilia wapi? Wewe ibada. Uvivu wa ibada ndio uvivu wa kiroho, ndio uvivu wa nguvu za Mungu, ndio uvivu wa utumishi, ndio lawama ulio nayo. Kutohudhuria ibada, kupata mafundisho ni lawama. Au tatu, nimeweza mfano mwingine, nimeweza kutulia au kunyamazia agizo la Bwana. Yaani kuna watu hata tukiagiza tu kama wachungaji, hata sisi tukiagizwa na Yesu na kama sisi tukiagiza washirika, kuna kunyamazia, kumezea. Yaani watu wanamezea mpaka inaonekana kama hakuna kitu kilichozungumzwa. Imeandikwa hivi, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo juu ya Ashkeloni na juu ya pwani? Alipoyaamuru hayo, ndipo alipoyaamuru hayo. Yeremia 47 mstari ule wa 7. Kunyamazia kupeleka injili kwa watu wa kizazi hiki ni kukubwa, ni lawama isiyoisha. Kama wewe sio mwinjilisti, habari ya kushuhudia kwamba Yesu anaokoa ni kesi isiyoisha. Ukiona mchungaji amenyamaza, Ujue Biblia bado imeandika katika Marko. Yaani wewe ukitaka kujua kwamba kesi yako haijaisha, nenda ukafungue Marko ile 16:15. Kafungue hata usiku saa 8. Ukisoma ukiamka una miwani ama huna, washa tatu. Ukisoma utaona sema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Wala lile andiko alisemi saa hizi ni saa za kulala. Lile andiko likiona ni saa 7 mchana linasema enendeni. Likiona ni saa 8 usiku linasema enendeni. Kila ulivyonyamaza lazima ulaumiwe. Utalaumiwa na mchungaji ama na ufalme wa Mungu. Lakini hata kama utaona kimya, unalaumiwa na hili neno la Marko litaendelea kukusema. Na lenyewe likuseme kwamba nimekwambia uende. Niliandikwa hapa ili ukisoma uende, lakini wewe unalala tu. Hujasoma mahali paliposema amka wewe usinziae. Utalala hata lini? Kwa hiyo wewe kesi yako ya Injili. Jamani, nina washirika wangu mimi hapa. Sijui na nyie wachungaji wenzangu. Mimi nina washirika wana miaka 10, 15 kanisani. Hajawahi kumshuhudia hata house girl wake. Anamuita house girl kutoka Ifakara, anamfundisha kazi za nyumba nzima. Lakini hamvuti kwamba labda amjue Yesu. Hamvuti kwamba labda aokoke, hamvuti. Hajashuhudia hata mdogo wake. Hajashuhudia hata mchumba wake. Maana sasa hivi mtu anakuambia mchungaji, mimi nimechumbiwa. Na nani? Na kijana mmoja. Anasali wapi? Anasema anasali katika madhehebu ya dini ambayo lakini yeye anampenda Yesu sana mchungaji. Anampenda Yesu sana. Inawezekana ameshaleta watu wengi kwa Yesu huyo. Asema yeye ni madini ya nani? Kwao kuokoka sio lazima sana. Ila yeye anampenda Mungu. Tena nikwambie mchungaji, hata roho anaye. Ana na roho. Na huyo roho asemi kwamba akahubiri Injili. Sasa mnatuletea, mbona mnatutesa? Tutawezaje sasa kuletea wachumba kutoka fellowship jamani? Fellowship ni mahali pa kuanzia. Ni ishara ya kwamba umeanza kutamani mambo ya Mungu. Lakini Mungu ni Mungu, ni Mungu wa kanisa. Bwana Yesu ni mchungaji mkuu wa kanisa, sio mchungaji wa fellowship. Fellowship watu wakimaliza wanajitawanyikia, hawana mchungaji. Fellowship mnaweza kukaa chini ya mwenyekiti na katibu. Sasa kanisa la Bwana limewekwa kwa mwenyekiti na katibu. Wenye viti, wakurugenzi mbalimbali wa kwaya wa wapi wako chini ya mchungaji. Ambe. Jamani, tutalaumiana kwenye injili mpaka lini? Kanisa litajaa walaumiwa wangapi? Kila mmoja kazi yake ameifanya ya aibu aibu tu. Hakuna aliyeimarisha. Mpaka nikawaambia waimbaji wa kwangu, nyimbo mtakazoimba hizi zote ni za alizoimba Mwaitege tu na alizoimba Chibalonza tu. Hakuna roho anayeshuhudia wimbo mpya. Lakini nne, kuna kufanya kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na imeandikwa Yeremia 48 mstari wa 10. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Neno la Mungu ni upanga wa Mungu. Unakata roho za mashetani. Unakata uharibifu ulioko katika mioyo ya watu. Unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unaruhusu hizi roho zinaimarika. Kanisa la Mungu linazidi kuharibiwa. Nani katika kanisa aliona jambo hili? Nani mhubiri aliumizwa na hii? Kwamba anapokuwa amelala nyumbani, maana yake huko nje kuna upanga unaotenda kazi. Sokoni hakuna, viwanja vya injili havina watu.
Sasa tuna wainjilisti wetu sauti hazitoki. Huwezi kuwa mwinjilisti sauti haitoki. Sasa utafanyaje? Maana ni kipawa. Kama ni kipawa, kipawa kinaimarishwa na sauti cha kuhubiri Injili. Sasa anasema unajua sauti yangu ndogo. Ndogo, basi shuhudia nyumba kwa nyumba. Usiseme mimi mwinjilisti, sema mimi mshuhudiaji. Ili usionekane ni mzembe. Kila ukisimama hatusikii. Kila unapohubiri hatusikii. We ushangai. Huduma inalaumiwa. Nilipookoka nililia sana. Nilihubiri siku moja, nahubiri mara napangwa na mchungaji nahubiri. Siku moja nikaona sauti haitoki asubuhi. Ni kila nikihubiri tu sauti haitoki. Unajua nilichokifanya? Niliamua mkesha mmoja nikamwambia Mungu, hii sauti ndio niliyokuwa nabembelezea wanawake. Hii sauti labda uipendi. Leo nataka uitoe. Unipe sauti walio nayo watumishi wako. Nikizungumza na watu habari za Yesu nakauka. Labda hii sauti ndio nilikuwa naitumia wakati wa kubembeleza wanawake nilipokuwa sijaokoka. Na mimi siitaki. Nikaenda kwenye ukuta nikawa na uparura ukuta kwa makucha. Napiga kelele, sitaki sauti, sitaki sauti. Nataka sauti ya Injili, nataka sauti ya kuhubiria, sauti ya kufundishia. Naparura ukuta. Kufikia saa 11 nabaki tu niko sauti haitoki. Nilipoona sauti haitoki nikaanza kupiga kelele. Iko wapi sauti ulionipa kwa sababu umeniokoa na unanituma kwa watu? Iko wapi sauti? Nipe sauti yako Bwana. Nipe sauti ya Injili Bwana. Niongeze kipawa cha sauti. Watu walinishangaa Jumapili, nasema haleluya. Wanashangaa kabisa, wanasema amepata wapi huyu tunajua sauti yake. Sauti ipo. Ila haitaki mtu mlegevu. Na mwisho niseme hivi. Usiwe mgomvi, mtumishi wa Mungu. Mtu uliyeokoka uachane na ugomvi. Timotheo wa pili 2:24 anasema, tena haimpasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi. Ukishaitwa wewe ni wa Bwana, mambo ya kuzogomana na mkeo hayafai. Wagomvi wote, watu wa kugombana nao wote wa Dar es Salaam wamekosekana, huko Ngudu wamekosekana. Wa kugombana naye ni mkeo. Wanaume wote waliojaa kwenye mavifua kama wewe wameisha, wagombana naye ni mkeo mwenye kaka kamkono kembamba. Wewe ujishangai. Watu waliojaa Roho Mtakatifu wanagombana na mapepo, hawagombani na mkewe. Mke wake ni mwili wake, mke wake ni msaidizi wake. Nataka niseme hayo machache tu. Kwa nini kulaumiwa? Mchungaji mgomvi anagombana mpaka na mchungaji jirani. Makanisa yote yaliyo jirani na hilo kanisa wanamtambua mchungaji mgomvi sana huyu. Mara anakuja sema amenichukulia washirika wangu. Ana kelele. Watu hawana amani. Watu wanaruhusiwa kuhama wakasali kanisa wanalopenda. Watu hawakuja kanisani kwa ajili ya kukaa, wamekuja kuangalia kula, wana kiu ya neno la Mungu. Wakikuta halipo na wanajua linahubiriwa pale ng'ambo, waache wakale, chakula ni cha Mungu, ni bure. Usitaifishe. Taifisha kwa uwezo ulio nao, kwa kipawa ulicho nacho na kwa bidii aliyokupa Mungu. Baba Mungu, nakushukuru. Tutatumika kwako, tumekubali. Lakini tusibaki katika lawama, lawama, lawama. Utumishi wa kanisani, utumishi wa kufunga vyombo unalaumiwa, utumishi wa kufagia unalaumiwa, utumishi wa kushuhudia unalaumiwa, utumishi wa kuhubiri injili unalaumiwa. Kila kitu sisi ni kulaumiwa. Hata dereva wa mchungaji anachelewa. Mchungaji anataka kwenda safari akahubiri au anataka kuwa ibada, hata dereva amechelewa, amejaa Roho Mtakatifu. Akijaa Roho Mtakatifu anamfundisha kuchelewa. Jamani, Baba Mungu, tusafishie kanisa, kwa kuwa bado tunaomba na umetupa hii huduma ya ukuhani na ni ya kiteule. Tusaidie tunapoomba hivi, tusaidie. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, tusaidie. Sauti ya Mungu wanaijua walio wako. Walio wako wajue sauti kwamba Umeonya utumishi wetu usilaumiwe. Nakushukuru Bwana kwa jina la Yesu Bwana wetu. Amina.